Chief Kadhi wa Tanzania. Basi tu kwa muda huu tuingie katika maswali ambayo yapo mezani kwetu. Tukimaliza sahibul maqami atafunga kwa dakika zilizosalia. Kama kuna jambo tutaambizana. Shekhe Kiungiza, chukua hii nyeusi, imezeeka inafanana na umri wako. Yeye atasoma maswali. Hizo dini usisome tabatiada. Mimi nitakupa swali lolote. Sio unasema kwa midomo unacheza, Mungu asinipe maswali, ushachoka. Hakuna kuchoka kwa ajili ya Allah. Tumekuja kuchuma thawabu na tumekuja kutengeneza udugu na ndugu zetu wa Shinyanga, udugu ambao tumeunganishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatutauvunja udugu huu ila yaumi kiyama. Sheikh Kiungiza, mzee wetu, anza swali namba 1.
Bismillahirrahmanirrahim. Swali la kwanza ni kurejea kwa kumwingilia mwanamke bila ya kusema, vipi, ni sahihi?
Jamaa kawai. Haya, bismillah. Swali.
Kwanza sijafunga mdomo kwa nimechoka, mimi sichoki kwa haya yako yanaonichokesha, lakini la Mungu na la Mtume halichokeshi, linachekesha. Na tumekuja kwa ajili ya haya, na lao kama tulikuwa tunataka kupumzika tungekaa makwetu, lakini mimi sina uwezo wa kujenga madrasa wala kujenga msikiti, lakini afya yangu inshallah itamtumikia Mungu na Mtume mpaka kuingia kaburini inshallah, na ndio matarajio yangu. Suala hapa liloulizwa sikupokea mimi kwa ni hodari, kwa sababu nimepokea suala jepesi. Kawaida kama talaka imetoka kwa neno na rajaa yataka iwe kwa neno, ndio kaida au ndio mu'tamad katika madhhab kwamba at-talaq ar-raj'a yakunu bitalaffuz, raj'a haiwi kwa matendo, ila ni mustathna kwa baadhi ya madhhabu yetu ya Shafii, ya kuwa wengine wamezingatia kuwa tendo huwa ni hupewa nafasi ya kurejelea, na wakasema kwamba ni zaidi kuliko ule aliorejelea bila kutenda, huyo amefanya na zaidi. Maanake waweza kumrejelea mke, pengine ndo haya amekurejelea, lakini usilazimishe chochote. Sasa faida kumrejelea ni, lakini sasa wewe umerejelea ile iliyoko kwenye ndoa. Sasa ya ndoa ni kustarehe baina mume na mke. Ndoa isiyokuwa na starehe si ndoa hiyo, hiyo ni sura tu ya ndoa, si hakika. Lakini sasa je, hakumwambia? Na hii hutokea sana saa ingine mume na mke mmekuja kuonana ili muongee kusuluhisha mupate kuregeana, lakini mke akaja kwa sura nyingine na akakufanyia tena, wazijua zile zao za wanawake, asojua asiregelee, akakuonesha mambo, kuna macho na manake alisema Shekhe Mziwanda sijui au shekhe gani mmoja katika wazungumzaji ni wajuao, mwanamke sijui ana macho aina ngapi, ni Mziwanda ndo mambo yake haya. Akakuonesha macho hujawahi kuyaona, ukasema kumbe mke wangu ana macho ya blue haya. Maana mwanamke anaweza kuonesha vitu ukasema siye huyu mwingine, akiamua. Wewe siku zote omba Mwenyezi Mungu mke wako akuamulie kukuonesha mazuri. Kwa hiyo akakuonesha, baada mkasahau kusuluhisha yale, mkaisuluhisha kwa matendo badala ya maneno. Wanazuoni wamezingatia hiyo ni raja.
Kwa kuwa na kwa nini wakawa wepesi kwa hivi? Kwa sababu ya kulipendelea lile jambo, kulipendelea lile jambo lipatikane. Kwa hiyo ila mume akisema, mume akasema mimi nimefanya tu, kufanya lile tendo ni rajaa, na huku kusema mimi sikumrejelea ni talaka mpya. Lakini wengine la, wakasema la, kwa kuwa hatutaki talaka ziwe nyingi, kile kitazingatiwa ni kitendo cha zinaa. Lakini sasa mtu azini vipi na mkewe? La, kwa sababu ni mtalaka huyu, hawafai. Angalia, mtu akimwacha mkewe talaka rajaa, la tukhrijuhunna min buyutihin, hafai kumtoa. Kwa lipi? Kwa sababu mke afaa kumuonesha mitindo yote ya nguo, lakini hafai kuwa faragha wao wawili. Akae pale pale nyumbani siku zote akimvalia madera, sasa avae katakei. Basi sasa ndio hiyo, yani mvalie zile nguo ambazo kwamba yani akuona wewe kabla kuiona nguo, kusudi amvutie yule mume amregelee. Lakini sasa sisi makosa yetu kwanza, watu wakiachana, hukumu ya kwanza ni mke kutolewa au kwenda kwao. Haya ni makosa. Aya imesema wazi, la tukhrijuhunna, mwanzo wewe mume usimtoe, na yeye mke wala yakhrujna, hafai yeye pia kutoka kwake. Mke akitoka ameasi, na mume akikutoa ameasi. Toka wewe mume. Naam, nafikiri umenijibu.
Naam, nadhani tumesikia majibu yalivyosemwa, na bahati nzuri ni jambo ambalo limepitwa na wanaochuoni katika namna nyingi sana na limekuwa likileta mzozo sana. Kwa hiyo shekhe katuwekea wazi, kama ulivyoacha ilikuwa kwa neno, basi na kurejea ama kurejelea iwe kwa neno. Lakini wapo wanawachuoni wamezingatia hilo, akiwemo Imamu Malik. Yeye kazingatia kwamba jimai inaweza ikawarejea kwa sharti ya nia. Imam Malik kapita hivyo, isipokuwa Imamu Nu'man ibn Thabit maarufu Imamu Abu Hanifa, yeye ndo kapita kwamba jimai ala al-itlaq, iwe kwa nia iwe sio kwa nia, rejea hiyo. Imamu Shafi akasema arrij'atu billafdhi la ghair. Lakini pia kuna ile wanaita ikhtilafu ashabi fi hikayati madhhab, kaigusa bwana mkubwa, maanake ikhtilafu kwenye sheria ziko mbili, kuna ikhtilafu madhahibi na kuna ikhtilafu ashabi fi hikayati madhhab. Tunakushukuru, naamini laiti si muda ungecheza sana kipande hicho, na yeye kaongopea, si kwamba hodari wa kujibu, isipokuwa swali jepesi. Jamani, jepesi hilo lingeulizwa. Tunakushukuru sana kwa uhodari, lakini tuna rundo la maswali hapa. Mzee anaendelea namba 2.
Naam, swali la pili, japokuwa lilielezwa katika mada zilizopita, nadhani muulizaji hakuwa hadhir. Linasema, je, mimi nimeolewa na mwanamume hana uwezo wa tendo la ndoa, nafanyaje? Niombe talaka au nifanye nini?
Haya, yeye shida yake kwamba hiyo nayo imo kwenye ndoa, lakini ndo haipatikani maskini, iwe kama shati kwenye suruali kuchomekea tu, au afanyeje? Karibu Sheikh
Kwanza kabla sijalijibu, ni muhimu watu kuna masala ni lazima si kuona na sura tu na kuona na maulizo. Bosi, nataka kunioa mimi shahwani, yani mimi napenda tendo la ndoa kweli kweli. Vipi mwenzangu? Mimi raka mbili zanitosha. Wewe usiwe kwenye swala ni mtu wa raka nyingi, sura ndefu, muulize utaweza tukiswali nikisoma Suratul Baqara na Suratul Al-Imran au ataka kul Allahu na inna atainaka, au acha, mtakuja kosana baadaye.
Ali Imran.
Wewe kuswalisha sura fupi fupi ndio niipatayo, sasa msomaji ipi ndefu? Moja bi khamsati uyubin, moja ni mwanamume akiwa majbub, yani mwanamume hana ala, huyu moja kwa moja hurudishwa. Kadhalika inin, tatizo la inin harudishwi moja kwa inin, mwanamume asiokuwa na nguvu, yani Jongoo hapandi mtungi.
Yani kama mfano wa ncha ya kanga, mithlu hudbati thawbi, Mtume alitumia lugha.
Maana yake ni mtandao usiokuwa na vifurushi. Sasa huyu tatizo ni moja, akikataa. Unajua kuna mume mwenyewe akasema kweli imenitokea hata sijui ni vipi, pale pale talaka faski. Hii ni faski sasa. Hii sasa yaja katika masala ya faski. Hapo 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 tufsahu nikah. Na uzuri wa faski kwamba lao Mungu akajalia siku ya pili, shekhe, nimepata dawa nimekuwa mzuri, wataozeshwa na hakuna idadi ya talaka. Ndio uzuri wa faski. Uzuri wa faski ndio hapo. Sasa mume akikataa, mimi niko sawa. Sasa kwanza kuithibitisha vipi hapo? Ala kule hali hatuko hapo. Mume amekataa, tutampa mwaka. Kwa sababu mwaka una fusuli 40. Mwaka una miongo minne, si usita miongo minne. Kuna joto kali na joto kidogo. Kuna baridi kali, pengine sasa kipindi cha baridi na kila kitu kimekuwa baridi. Tusubiri wakati wa joto, pengine na vitu vitapata moto. Kwa hiyo tutampa mwaka kuanzia ile siku alipopeleka mashtaka. Sipendi kutumia neno hili kwamba ni ujinga wa wanawake hustahamili, kisha akipeleka kwamba mimi mwenyewe nimevumilia miaka miwili. La, haisabiwi mpaka kadhi. Unajua ubaya, talaka amepewa mume. Faski haiwezi kupatikana ila kupitia bihukmi shar'iyyin, lazima mbele ya shekhe au kadhi. Faski haiwezi kuwa baina mume na mke wenyewe kwamba basi tuivunje ndoa, haivunjiki mpaka ivunjwe, na hakuna uwezo wa kuivunja ila mahala kuna kadhi ni kadhi, hamna kadhi ni shekhe ambaye kwamba yajua masala ya ndoa. Sasa yule shekhe au kadhi akipelekewa, mume akisema kwamba amekataa, kwamba basi kukupa mwaka kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe kama ya leo, ikiwa hujawahi hata kuangalau basi kupiga takbiratul ihrami, khalas ndoa yavunjika. Lakini ikiwa mume mwenyewe kakiri, na wewe ikubali matokeo, si aibu. Ni mambo siku hizo maradhi yamezidi. Ni hayo tembele alisema Sheikh Muharram, una sukari, una presha, kuna na mtu kwenye mitandao hakuacha amekutia presha nyingine saa zote. Umenifahamu? Basi kubali matokeo. Wewe ukiingia nyumbani wafikiria hili na lile, mafikra, una madeni na madeni pia nao, una watoto wakorofi. Yani wewe ukiangalia tafrani, yani khalasi huna waswa, hayaji haya mambo mpaka kwa utulivu. Sema kubali matokeo, si aibu kwa wewe hufai. Ni mambo utafanyaje sasa? Kuna wenzako wafaa zaidi, maanake kuna wengine wakinywa maji kupana wewe ni mkongotosho. Maanake zile power walionazo ni kama power bank, aweza kuchaji na kingine. Na kuna wengine basi betri ikiisha ndio imeisha, haichajiki tena. Kwa hiyo mwanamke ana haki kwenda kudai, ima mume hafai au mume hafikishi, pia ni haki. Mume hafai au mume hafikishi. Kama wewe una ruhusa, ingawa sisi hakuna, jamani, hakuna jambo kusema amemwacha kwa sababu inaofaa. Hakuna sababu ambayo haifai kuacha. Nimemwacha mke wangu amenipa zawadi, talaka imepita. Ambie maskini tena amemzawadia nyumba juzi, talaka imepita. Kuangalia sababu ni ya sawa si ya sawa, haya mambo yetu ya Kiswahili, lakini kisheria tutaangalia namna ilivyotoka ile talaka. Kwa hiyo kama wewe mke ikiwa hakuridhishi utafanya nini? Utamwacha na yeye hakuridhika naye, au mume pengine, kwa mfano mume afaa sana, lakini huanuka kwapa kweli kweli, mke akilala naye mpaka azuie pumzi, akimaliza nusu saa akazuilia pumzi. Mwambie bana, sikatai kitu chochote, lakini maana siwezi. Kuna watu Mungu amewaonja, nafikiri umefungua banda la kuku
Asante bwana.
au kadhalika. Ni jambo pia hili liko siku hizi. Kuna wengine hawana suna yoyote, wakiswali wao Allahu Akbar, suratul Fatiha, Allahu Akbar, rukuu. Na kuna wengine wenyewe apenda Allahu Akbar, Anatembea huku na huku, wewe ukija lako ni moja tu. Lakini mwenyewe mwanamke mwenyewe ataka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza minal jafwa, katika mambo ambayo kwamba Mtume amehesabu ni tabia. Wewe waambie una tabia ya ugumu, wewe ukutane na mwenzako musalimiane, msiulizane majina. Alla yasal an ismi wasmi abi. Maana siku hizi muuliza mwenzako, kakangu unaitwa nani? Yesusi umetumwa. La, ni Muislamu. Uislamu tunaambia tujuane. Ya pili, an yarkia ahlahu wa yarkabahu kama yarkabu alhamiru alhamir. Mpande mkeo kama punda. Wewe ungeona punda mwanzo wakibusiana, wakiambiana maneno, chombezaneni. Mtume sasa anasemaje? Waliyaj'al bainahuma rasulun, wajalie mjumbe, akamwambia wama rasul, akasema al-qibla. Wenyewe wanaita hot kiss, pige busu la kisawasawa. Poleni, lakini ni mambo yanatokea. Kuna watu wengine wanakubusiana busiana ni uzungu. La, kubusiana busiana ni Uislamu. Busu kwanza, kubusu hakuna mahala kunakatazwa kubusu. Busu kuanzia kichwa mpaka miguu, hakuna sehemu, hakuna sehemu kumekatazwa kubusu. Busu busu wewe. Sasa lakini wewe huna, wewe kazi yako ataka kubuswa kaba basi. Tembea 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 kidogo, tanakal faladhatul hawa fi tanakuli, hamahama. Ladha ya kupenda ni kuhamahama, kugusa kidogo. Sasa wewe umewekewa mchicha, sijui mrenda, sijui mchuzi wa kuku, wewe ni kuku. Naam, nafikiri nimejibika.
Naam. Ya salam. Raha. Swali la tatu
Badilisha betri.
utoaji wa talaka tatu kwa mpigo. Hii ina tafsiri gani?
Nafikiri hii imejibiwa, lakini ni kuikumbusha tu. Ukituma 3,000 kwenye M-Pesa ina tabiri gani?
3,000.
Thamani ya yangu moja idadi ni tatu. Sikiliza, siku zote la kutamka lina nguvu kuliko lililoko ndani ya, kwa sababu sisi hatukutumwa kuangalia moyoni mwako mnalipi. Sisi tumetumwa kusikiliza unalolisema ni lipi. Umesema tatu ni tatu, ila kuna tofauti. Kuna nimekuacha talaka tatu na nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Nimesema mara ngapi? Kwani nikikwambia nimekupa, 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 nimekupa mara ngapi? Moja tu. So, na kuhakikishia kule kukupa nimekupa. Sasa ila akikusudia kwamba nimekuacha, nimekuacha nyingine, yeye kati ya nia iko nyingine. Lakini kawaida likikaririka huwa ni lile lile litakidi kutilia mkazo, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Hatumwambii ni tatu, ila yeye mwenyewe akisema bana, na ujue hizo ni ngapi? Tatu. Sasa kabainisha ile kukariri, lakini kawaida siku zote mmekupa, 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 siku sendi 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 hadi mara ngapi? Mara moja. Tumefahamu hapa. Hapa kuna tofauti, lakini nimekuacha talaka tatu. Na Sayyidina Umar wakati wake ilipotokea alisemaje? Kad istajaltum amra rabbikum, mmefanyia haraka amri ya Mwenyezi Mola wenu. Mola wenu ameambia uzuri atalaqu maratan. Nyie muona ya nini kuchelewa bwana, ni mara moja mbili, mimi nataka tatu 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 ni tatu. Na alokhalifu katika haya maelezo haya ni Ibn Taymiyyah peke yake. Mwanachuoni Ibn Taymiyyah peke yake, lakini madhehebu kama tulivyoelezwa hapa, nimeambia beti imeisha pia nazo zimetoka. Peke lakini madhehebu ya wanazuoni wote wanne, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahmatullah alayhim, wote tatu ni tatu, hakuna tatu moja wala tatu mbili.
Naam. Imefahamika mama.
Swali.
Afwan kidogo. Hii inaweza ikatusaidia walezi kwa wazazi pia, inapokuja tokea kama alivyosema kwamba nimekuacha, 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 ikiwezekana kumuuliza walenga nini, ili kuondosha utata. Wakati mwingine mtu anakusudia kabisa ziwe tatu, Akishatulia kwamba anajilaumu, anageuka, sikukusudia hivyo. Lakini kama likitokea mkiwahi kuuliza, hawezi kubadilika baadaye, kwa sababu na ndio wazee wetu sisi wa Pwani, kama alivyopita mwanzo Sheikh Izudin katika talaka ya kuandika, yeye kagusa kwenye karatasi mimi nachomekea mpaka za message za WhatsApp. Ni lazima kutaka ufafanuzi, ndio wewe uliyeandika. Kwa inapotokea wazee wetu barua ikija ile kuna talaka, lazima aitwe yule mume, wewe ndio umetoa, kuna lengani, ili kukataa utata hapo baadaye. Vinginevyo eda inakaribia kwisha, narudia mke wangu. Kwa hiyo shekhe kwa ibara hii anatuamsha sisi walezi. Twende suala linalofuata.
Naam, kabla ya swali kwa hilo hilo, mimi pia katika ofisi yangu ya kadhi wa mkoa wa Arusha liliwahi kuja hilo. Mwanamke alimchukia mumewe, akaona huyu nitamkomesha. Mumewe kenda bafuni kukoga, akachukua simu ya mume wake akaandika, mimi fulani, mimi fulani, nimekuacha mke kwa talaka tatu. Ile meseji akaituma kwenda kwenye simu yake mke. Ilikuwa kesi ngumu sana. Kilipofanya kumwapisha na kumtisha yule mama, mwisho akakubali, kweli mimi niliandika meseji hiyo nikaituma kuja kwenye simu yangu.
Kabla hapo, je, ni lazima tumwapishe mume katika message? Mathalan mume, kuna message hapa kwa mkeo tumeikuta umetuma kwamba wewe umemwacha. Nasema nimeituma lakini sikukusudia. Kwisha. Nimeituma lakini sikukusudia talaka.
Ipo hai
Ninasema yenyewe
Naam.
nimeituma lakini barua kweli ni mimi nimeiandika na muhuri ni wangu na nilikuwa na akili lakini sijakusudia talaka. Je, ataapishwa mume? La, halas, haapishwi kwa sababu ni kinaya, na kinaya chabainishwa na nini? Kinaya ni nia, na nia yabainishwa na nini? Na mazungumzo. Na mazungumzo anasema sikukusudia talaka, kuishi tena haja apia jamanini, na kuapa sikushika mswahafu, kuapa sikushika, na hii nataka kuwapa mama zangu. Mumeo amekuja, nasikia umeoa, sijaoa, shika mswahafu, atakushikia 100. Imekula kwako, hakuna kiapo cha mswahafu.
Swali lingine, mama anasema mimi nimeolewa na mwanamume, tangu kunioa hajawahi kuswali, na kila nikimwambia kuswali ananijibu kama unalazimisha mimi niswali. Sasa nasema hivi, kusali sisali, ukitaka nenda kwenu. Na hali wazazi wote pande mbili zilikubaliana, na mimi pia nikakubali kwa sababu ni Muislamu. Sasa tumefikisha miaka 40. Je, naruhusiwa kujivua katika ndoa?
Sheikh Mziwanda kuna siku moja alizungumza usife kiubwege ubwege, ndio
hapa hapo mwaka jana.
huyo mke anayekaa na mume ambaye haswali anakaa kwenye ndoa kiubwege ubwege. Jamanini, tumeambiwa idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Hebu ni dini gani hizo na swali? Kuna mambo mawili mimi napenda kuyazungumza. Saa nyingine mtu huja kuuliza fasi kwa ahlul kitabi, wewe Muislamu unaambia chagua mwenye dini, hao ahlul kitabi utachagua vipi sasa dini? Kwa hiyo Muislamu kwambia tu akija Muislamu, ni Muislamu lakini bado ule Uislamu wake angalia, je, ni wa uhakika? Mtuletea mtu ana marasa tena ahlul kitabi. Wewe Muislamu unaambia chagua. Sasa Muislamu ndio haswali au Uislamu wake umebakia nini? Jamanini, dini ni kitu first priority, ndio kipawa mbele, ndio tukipe kipawa mbele. Mume haswali siku ya pili, mwambie bwana, mimi sitaki kukaa kwenye ndoa kiubwege ubwege. Kivipi? Kwa sababu mimi leo natarajia insha Allah ninapoishi na mke wangu kule peponi pale hurleni ni Mungu tu kapanga kunipa, lakini ikiwa ni khiari na nimetosheka nayo, sitaki mwingine. Sasa urongo Mume ukiishi naye hapa haswali, hawi mumeo huko, kwa sababu yeye fa ummuhu wa ma adraka nani narun hamia. Sasa mfuata motoni, mwambie haswali, mwambie bwana, mimi siwezi, sikuchukii jingine, lakini nachukia huna dini na una haki. Wewe ngoja miaka 40, ngoja sasa urithi miaka 40 umekaa wewe mume haswali. Subhanallah, haitakiwi bwana dini. Na hapa imekuja kwa mnasaba kutia nguvu maneno ya Naibu Chief Kadhi aliposema mwanamke haolewi kwa tabia, ndio Mtume akasema mume, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Kwa nini mwanamke hakuangalia tabia? Kwa sababu tabia utampa wewe mume. Mwanamke yoyote asokuwa na tabia ni kosa la mume, kwa sababu wewe uliambiwa kuwa nayo umpe na mwenzako. Na Waarabu wakwambia faqidu shay'i la yuti, ikiwa mume hana tabia mpa mkewe. Kwa hiyo mke ndio kawa nawe na tabia mbaya hiyo hapo, mke chukua. Umempenda wewe, chukua. Mke mashallah yuwaswali, lakini hana tabia mbaya, maneno machafu, mkorofi, wewe chukua, utambadilisha. Bora tu uwe nayo wewe ni tabia. Na mkitaka sana mpateni Walid Hadi atawapa habari.
Naam. Swali jingine linasema assalamu bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi nauliza, nina ndugu yangu ana mume, lakini mume wake ni mtu mzima miaka 70, anashika bibi, lakini wanalala ndani mzungu wa nne. Je, hapo pana ndoa? Mmewe anasumbuliwa na mshipa, lakini anamtuhumu mkewe kuwa anatoka nje ya ndoa kwa kujihami, na huyo mke hana tabia hiyo. Je, hapo pana ndoa?
Aendelee kuimba. Naam.
Jamanini, ndoa wa akhadhna minkum mithaqan, ikiwa kuna mikataba yoyote, hakuna mkataba wenye nguvu katika Uislamu kama ndoa.
Allah.
Ndoa leo ukinunua kitu chochote utaona kimeandikwa kimetengezwa tarehe fulani na kina expire, ila ndoa haina expiring date, wala ndoa hai expire kwa matendo, kwamba wewe hukumgusa, kwani ukimgusa sana mkeo ndo maana yake ndio ile ndoa inazidi kuwa na nguvu. La tangamano la jamani, tukubaliane, kuna watu katika ndoa waishi si kwa mapenzi, lakini ananitosheza na mimi namtosheleza, basi kile kitanda kimewatosha kwa wao ni ndoa. Huyu ana maneno machafu na yule ana maneno machafu, lakini pote mbali. Tukifika kitandani tunasahau yote. Na kuna watu wanapeana kidogo, lakini ile tangamano liliyoko waashiruhunna bil ma'ruf limewakinaisha, hata hawafikirii kwamba lakini mimi huku kwingine bado. Maadamu mazingira yanaenda vizuri, tunaheshimiana, tunajaliana, tunashauriana, tunapendana, tuna sameheana, tunavumiliana, wakayasahau masala. Licha kulala mzungu wa nne, hata na mzungu wa mbili, si wa kike kabisa huo, na ule wa nne ndani kiume wa mzungu wa mbili, walale kama mwanamke na mwanamke, haihusiani. Jamani, mimi natoa sana mfano huu. Sengine mtu amemuoa mke, kwa bahati miskini wanapendana sana sana, wanaheshimiana, kwa bahati mbaya mume akaparalyze, unaita paralyze sio? Akapata maradhi ya kupooza, akakaa naye miaka 10. Hebu niambieni, huyo alopoza anamsaidia mkewe kwa lipi? Ha? Maanake kiungo chake hata kumwambia ni papasa papasa hawezi, kapoza kigogo kimoja. Hebu nafaidika na nini? Kama ndoa mpaka watu waswalishane jamaa, iwa ukuelewa sirudi. Siku hiyo ndoa si lazima watu wafanye matendo. Mumekubali kunyamaziana, nyamazianeni hata miaka 100, shauri zenu, si ujinga wenu. Poleni, lakini ndio kweli. Kwa hiyo haimaanishi amekaa miaka 10 wanalala mzungu wanne na walale miaka ya nuru mzungu wanne, shauri yao watafufula mzungu wanne. Masala ya kumtuhumu mke, masala wewe wajiona hufai na waona mkeo hakulalamikiwi, ukasema bila shaka amepata Mwingine. Tatizo ni lako na unapata madhambi ya kumtuhumu. Ingekuwa sharia imekwambia vumilia hivyo hivyo, sharia ingekwambia wewe umeona kuna shaka hapa, wa in khiftum shiqaqa khalas, Mungu ashasema umeogopa tu, halijatokea. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rab, ameogopa, hakujaanza hiyo nushuz, akhafat, basi tu ameogopa, anaona siku hizi mume sie tena yule akija salamu alaykum, zamani salamu alaykum na kunikumbatia, siku hizi salamu alaykum ndo anakuangua anaweka kwenye khalas, unaona mabadiliko. Mwambie kaeni, tafuteni suluhisho. Lakini unakaa kisha kutumiana, mke wangu twende tukapimane, kwa lipi? Sijipimi, sitaki. Kama wataka kaa, hutaki nenda zako, sipimi. Je, mashini ikisema uongo?
Naam, lakini pia shekhe, katika jumla ya matatizo ya ndoa kubomoka, wakati mwingine familia zinachangia. Yani wapo madada, wapo makaka, wapo wajomba, wapo mamama, wanamwambia muache huyu kwa sababu za kibinafsi, sio za msingi zinazokubalika, kama ambavyo wanamwambia dai talaka. Nadhani tumemwelewa shekhe, kule kutokuwa na makutano ya kindoa hakusababishi kuvunjika ndoa. Yeye mwenyewe muolewa akiona kashindwa, atakwenda ofisi za kadhi, atapata mwongozo. Allah Allah, wana ndugu, hata kama unaumia, umia kwenye la kwako, usiharibu ndoa ya mwenzako, utajibebesha zigo mbele ya Allah. Pengine alikuwa anamhudumia, wanaelewana kwa namna moja ama nyingine. Wewe kila siku ukienda vipi, anakupa, unapata, tuacha, unataka nini? Unuma numa huo, ndugu zangu katika imani, tujitahidi kujizuia na Allah atatuhurumia. Tusiende kuchimba chimba ndoa za watu. Tafadhalini, twende.
Swali jingine linasema, nilikuwa naishi na mume wangu, katika kukorofishana akaniandikia talaka tatu, ila talaka hizo hakunikabidhi mkononi, aliziweka chini ya godoro. Siku moja nafanya usafi, nikaona bahasha, kuangalia nikakuta ni talaka. Ikawa kila tukigombana anazitafuta hizo karatasi anipe. Hiyo hali ikanichosha, ikabidi nizichome moto na kuamua kuanza maisha yangu. Je, hiyo talaka inaswihi?
Maadamu hajakupa, maadamu hajakupa. Ni mfano mume ameandika barua, ukiisoma barua hii ndio talaka yako, akasomewa, hakusoma. Kusoma sio kusomewa. Maadamu hajakupa, wewe mwenyewe tu umeiona na ukasoma, haihesabiwi ni talaka, kwa sababu hata akaandika mimi nimeshamwacha fulani na kuanzia tarehe ya leo simu. Mathalan umeiona imeshapita miezi mitatu, ndio utoke ukaolewe? La, haujapewa. Na tumesema talaka ya maandishi haizingatiwi mpaka ifanywe nini? Izungumzwe. Mimi ningeomba baada ya hapa, nina jambo moja tu nataka nizungumzie na mikrofoni nimpeleke kwa mabingwa. Najua litakuja hilo swala, lakini mimi nimelipenda mimi hili swala nilijibu mimi. Kwa hiyo nitaliuliza mimi na nilijibu mimi. Talaka, talaqul ghadban, talaka ya mwenye hasira. Je, yapita? Mimi nitauliza swali, ushawahi kusikia mtu ana furaha akatoa talaka? Maanake tunataka tukae mimi na Mziwanda na Chief Kadhi na makadhi na Sheikh Walidi na Samiri tujadili, tumsikie mwanamke amekuja, shekhe, shekhe, nimeachwa, ilikuwaje? Mume wangu kapewa promotion. Hapo ndo nataka tuiulize, ana akili kweli huyu? Haiwezekani talaka bila hasira. Maanake kaanza pumbavu, pumbavu wewe, mshenzi, mshenzi wewe, sijui una haya, una haya wewe, kwenu hawasikii, kwenu wewe, kwenu nyinyi, kwenu nyinyi, kwenu nyinyi, mwishowe basi mmekuacha, si ndio inaanzia hapo? Sasa mtu aje kuuliza, lakini yule hasira zake zikipanda, alipatwa na hasira akamtumia ujumbe, mbona hukutumia M-Pesa? Kama yeye hajielewi alipoingia kwenye simu, kwa nini asiingie kwenye Kutuma pesa akakutumia, hajielewi, hajielewa kuandika message. Yaani mtu hajielewi akaingia akaandika message, kisha mbona si mtumie mamake akakutumia wewe na jina lako alijua. Kama alituma message kwa mamake, ndio kasema huyu kweli kachanganyikiwa, au amechoma pesa, amechoma nguo, lakini hakufanya lolote. Ati shekhe, mimi kwa hasira, kwa hasira bwana akamwacha. Ulisikia nini mtu kwa furaha akamwacha mtu? Niambie yule aliyoacha kwa furaha, niambie kweli talaka kumbe kwa hasira tutaka tuizingatie asli. Sasa hadithi inayowachanganya watu, la talaka fi ighlaqi, hakuna talaka wakati wa hasira. Iangalie tafsiri yake. Ighlaq ni mtu lau kamuuliza ulimwacha mkeo mimi, yaani kaacha na hajui kwamba yeye kafanya nini. Unajua zingine kuna hasira zinakupanda mpaka usijue, baadaye ukikumbushwa ukawa hukumbuki kama wewe lile jambo umefanya nini. Nakumbuka marhamu babangu Mungu amrahamu alikisema, ukitaka kumjua mtu kweli ana rohani ni yule akipanda na ukamtia kwa vibati, baadaye hata hajui kama amemchapa tu, yaani ana rohani kitu ai unanumiza rongo si ni rohani, basi mimi namchapa Yesu, lakini ukichapa makofi ai unaumiza, au kana kwa ah, rohani huyu mbona vipi? Sasa hasira katika talaka ni hasira lau baadaye yule mume tukamuuliza, bwana unakumbukaje kumwacha mimi? Nisimwacha mke wangu. Hasira zimempanda mpaka akawa hajielewi. Ndio makusudi yake. Jamani, tusiteze dini shere, tusizini na wake zetu. Kubali umemkosa mke kwa ujinga wako. Na Waswahili wana msemo mzuri, hasira. Sasa unataka hasira zikuletee faida? Na hadithi ya Mtume twashindwa kuielewa, alosema la taghdab. Je, Mtume kakataa usikasirike? Haiwezekani kukataza maumbile, haiwezekani. Lakini amekwambia la taghdab, yani kasirika, lakini usireact. Ndio maana yake. Wewe kasirika, kasirika, lakini hasira zako usimuoneshe mtu. Kasirika, kataa kula ni wewe mwenyewe, lakini usimtukane mtu kwamba umekasirika. La taghdab maana yake ukikasirika usireact, ndio maana yake. Lakini ati usikasirike, haiwezekani usikasirike. Mtume hawezi kukataza kitu cha maumbile. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar, anayekasirishwa asikasirike, lakini usidhihirishe. Mtume swalla salam alikikasirika, lakini kana la yantakimu li nafsi, ilikuwa halipizi kwa ajili umemuudhi, lakini alikikasirika. Lakini ndio maana la sasa wewe umekasirika na tija yake baadaye ukamwambia mkeo nenda zako kwenu, si mke wangu tena. Kisha shekhe, hasira imekuwa hasara hapa. Mimi wama minna illa lahu maqamun. Nikiendelea haya nishindi haya, lakini inshallah pia napenda hawa na fasaha zaidi na lugha ni yao na wana utamu na wao makadhi, huyu wa Tanga, huyu umemsikia ofisini kwake kuja, mimi sina ofisi alhamdulillah, mimi ni mtu Abu Dhar, ummatun wahda yaishu wahda wa yamutu wahda, sina ofisi, sina chama, alhamdulillah, chama changu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa niwaachie wao.
Mpe mudiri Sheikh Samiri.
Haya, muona alikuwa anaomba nitoke.
Lakini uzuri wake Sheikh Izudin, hakuna mwanamume ambaye aliyekasirika ikafika badala ya kusema nimekuacha akasema kuanzia leo nimeachika. Huyu tukasema huyu kweli kachanga, badala ya kuacha anajiacha yeye, nimeachika. Au akajiandika kwamba mimi Izudin anhu kuanzia leo nimeachwa. Huyu kweli kachanganyikiwa, lakini anaacha tu. Naam, twende swali.
Swali linasema, assalamu alaikum warahmatullah, mimi nimeachwa bila talaka miaka 15,
Ameachwa,
bila talaka miaka 15, yani hapa nikusudia kutengwa kama nimeeleza vizuri. Je, mimi bado mke wa mtu na huyo mwanaume hajulikani aliko?
bila shaka neno kuachwa itakuwa kwa maana ya kutelekezwa.
Na
Karibu Sheikh Samir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani hili tulishatangulia kulieleza wakati tukizungumzia habari ya talaka kwamba mwanamke muda wa kuwa hajaachwa, hajapewa talaka, Kwa maana mume hajamtaliki, ataendelea kuwa ni mke wa mtu yule mpaka pale ambapo atakuwa ameachika na amepewa talaka, kwa maana ametamkiwa kuachwa. Kama itakuwa hajatalikiwa na kaachwa muda wote huo, akitaka ndoa hiyo ivunjike, ni sharti aende kwa wanaohusika, waende wakasimamie kuvunjwa kwa ndoa hiyo. Lakini maadamu haijathibiti mkewe kumwacha, mumewe kumwacha, basi hata kama hajui alipo, bado huyo ni mumewe. Swala lipelekwe kwa vyombo husika, waende wakafuate taratibu, ndoa hiyo ivunjwe. Lakini kuhusu kwamba bado ni mke wa mtu, huyo bado ni mke wa mtu. Na Shekhe Muharram, huyu mzee hapa ametoa hizi maiki, lakini mimi napenda sana kila ukifikiria kumtupia mimi mtupie yeye. Napenda sana, tutapata faida sana kuzungumza inshallah.
Bahati nzuri kakupa basi walau matatu, malizia japo mawili yanayokuja, alafu usiniambie wewe, msukumie wewe, alafu tazama upande wa pili.
Swali jingine linatoka kwa ndugu yetu kaandika na jina, anaitwa Hassan Mohamed, kwamba kuna taasisi za dini zimechapisha fomu za talaka. Ikiwa mwanamke anataka kujivua anapewa fomu ya kujivua, na mwanaume akitaka kupewa fomu ya kuacha anajaza. Je, inakubalika kuandika bila tamko?
Yaani hiyo khului ina fomu na hiyo talaka ina fomu. Mimi naamini utakuwa mpango wa tuwezi kupewa bure, wamerahisisha.
Naam. Nafikiri watu wanaweza wakajiwekea taratibu zao ambazo watakuwa wameridhiana kama Waislamu kwamba twende na utaratibu huu, lakini tukaenda kwenye sheria. Habari ya utaratibu watu waliojiwekea, unaangaliwa kwamba je, wapingana na sheria au haupingani? Pengine haupingani na sheria, ikawa ni uboreshaji zaidi. Lakini tukisimama kwenye sheria, kuacha mume kwanza si lazima maandishi mpaka aandike, hapana. Kisheria akimwambia mkewe nimekuacha, wakawa wako wawili chumbani, hii ndoa imetuka. Talaka imetuka kama alivyosema Sharifu hapa mwanzo. Ila tu sasa kuithibitisha ile kwa nisba ya mambo ya kihukumu za kidunia, ndio pale panapotakiwa mashahidi wawili. Kwa ikawa yule bwana ametamka nimekuacha, halafu sasa ikatokea labda alikuwa na wake wanne, huyu ni wanne, atakaazibe ile nafasi. Wakati wa kutaka kuozeshwa ndio tutataka mashahidi wawili kwamba yule mke alimwacha, au mkewe akiri kwamba nimeachwa. Lakini ya kukiri tuiache, haina nguvu sana. Tuchukue ushahidi kwamba wapatikane mashahidi wawili waseme kwamba huyu bwana alimwacha mke huyu, au labda huyu mume amekufa, mke anataka kurithi, kukawa kuna madai kwamba alimwacha, wapatikane mashahidi wawili kwamba kweli alimwacha, ili asiweze kurithi huyu mwanamke wala asikae eda. Mambo ya namna hiyo ya hukumu ndio anataka mashahidi, lakini tamko likishatoka la kuacha, talaka imetuka. Na kama itatokea sasa kumejazwa fomu, huyu mume kaenda jaza hiyo fomu ya kuacha, akaijaza yote kwamba kaacha, bado atarudi kule kule kwenye kinaya, kaijaza hii fomu kwamba kaacha mke, au kaijaza tu kuna makusudio fulani. Mwingine anaweza ikatakiwa jambo ambalo linamtaka mtu asiwe na mke. Sasa yeye ili aonekane hana mke, anaweza akaenda akajaza hiyo fomu. Pengine inaweza ikatokea kwamba atakaoe huvaa, lakini mke anataka kumuoa hataki, hataki mume mwenye mke. Akienda kujaza fomu ili amuonyeshe huyu mchumbawe kwamba mimi sina mke, hapo itakuwa hakuna talaka. Au kama anavyosema shekhe hapa kwamba labda ana mke mkubwa na mdogo, atakamridhisha mke mkubwa kwamba yule mdogo mimi nishamwacha, akaenda na fomu iliyojazwa, itakuwa bado hajaacha. Na ni hivyo hivyo yule mwanamke anayejihului, kwenda tu kujaza fomu ya kwamba yeye amejihului na nini, haitatosha kwamba ni khului, madamu mumewe ambaye ndiye mwachaji haja itungika talaka yake juu ya kupewa hicho cha kupewa ambacho ndio cha kujihului. Kwa ala kulli hali, hizo fomu kama ni utaratibu tumejiwekea kwamba kila achaye lazima awe na fomu hiyo, basi tutaangalia utaratibu wetu tumeweka kwa misingi gani, lakini haiwezi kuwa hiyo ni talaka, wala haiwezi kuwa kama hakujaza fomu hakuna talaka. Haiwezi kuwa hiyo ndiyo khului, wala haiwezi kuwa kama hajajaza fomu hiyo mwanamke hajajihului. Ala kulli hali, taratibu zitafuata za kawaida. Wallahu a'lam.
Sambamba na hapo, Sheikh Samir, kwamba huyu mume atakuwa mke mdogo, amdanganya huyu mke mkubwa au anamdanganya mke mdogo kwamba mimi mke mkubwa nishamwacha, kwa kuwa ndio sharti aliweka mke mdogo kwamba ili unioe usiwe na mke mwingine. Ndoa ishafungwa sasa, mke mdogo anakuja kugundua kwamba mume alidanganya kwa kutumia ile fomu yake. Je, nini hukumu? Ana haki ya kudai talaka au aendelee katika ndoa hiyo?
Kwa ujumla, kwanza tukianzia hapa kwenye kumridhisha mke huyo atakayepumua kwamba kashaacha mke mkubwa, kwamba nimeshamwacha mke wangu mkubwa. Haya tena ni masuala ya mtu kusema uongo ili aoe, tumwachie na Mungu wake. Lakini ikishakuwa tayari ameoa, pamoja na kwamba alidanganya, amekosea, ndoa imesihi. Ni ndoa imesihi. Sasa juu ya kuendelea kuishi na mume huyu, ndio yale mambo sasa ya hiari ya hili fungamano la hii ndoa. Kwa maana mimi kama mke mdogo, mimi siko tayari kuishi na hii ndoa. Sasa ni wewe mume utaangalia utakapozicheza karata zako na huyo bi mdogo, lakini ndoa iko pale pale. Haitoambiwa kwamba ile ndoa haikuswihi kwa sababu ulidanganya. La hasha. Maadamu sharti za ndoa zimekamilika, nguzo za ndoa zimekamilika, ndoa imeswihi. Sasa kitakachoendelea baada ya hapo tategemea ile maridhiano. Kama bi mdogo atakubali kuwekwa sawa na mume na atatoa sharti zake zitakubaliwa, maisha yataendelea. La kama imeshindikana sana tena, basi wala haula wala quwwata illa billah.
Na ndugu yetu Juma Saidi anasema ikiwa talaka imeshindikana katika ngazi za dini, kuna taasisi zinatoa barua kwenda katika ngazi za mahakama za kiserikali. Mahakama hizo zinaamlia kuvunja ndoa. Je, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu inakubalika?
Kwanza sijajua kushindikana kwa talaka kunakuwaje, lakini labda pengine inawezekana kwamba mume na mke wamekuwa hawana tena maelewano, na mume hataki kuacha, mke ataka aachwe. Pengine ndio panapozungumzwa hapo juu ya kushindikana talaka, lakini talaka huwa haishindikani. Kinachotakiwa tu ni zile sababu. Sababu ziko wazi. Kama itakuwa huyu mke amedai talaka kwa sababu ya dhulma anayoipata kutoka kwa mume, labda kutelekezwa, ameachwa, hana matumizi, hana chochote, labda anadungwa kila siku, sasa amefikia wakati kwamba mimi sitaki tena. Katika vitu kama hivi ni kwamba viongozi wana uwezo kabisa wa kuivunja hii ndoa. Sababu za kufasiki zipo. Mume ameraiwa, bwana wewe, kutokana na haya maisha unaishi na huyu mke, basi wewe muache. Mume anasema mimi usimwache bwana, mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Basi sasa kama wajua kuoa hujui kuacha, anaweza akaonywa. Bwana, sasa huyu mke kwa kuwa bado amtaka, nenda kaishi naye kwa masharti yafuatayo. Umeambiwa na Mwenyezi Mungu, imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan. Kwa maarufu utakaoishi naye huyu mke, wema utakaoishi naye, hakikisha kwamba unampa chakula chake kila siku kinachohitajika. Hakikisha kwamba vile vyakula vyote ambavyo hujampa kule nyuma ni deni, utalilipa kwa namna ile ambayo utaweza. Hakikisha kwamba hunyanyui mkono na kumdunda huyu, yeye hataki kupigwa. Pamoja na kwamba tumeambiwa mke akiwa na shiza aweza pigwa, lakini ni hatua ya mwisho sana. Mwenyezi Mungu aliposema wadhribuhunna, sikawa ni hoja ya kwamba mkeo hakupeleka maji ya kuoga bafuni basi ngumi. Isikawa ni hoja ya kwamba mke leo akwambia bwana, mimi sijisikii leo na hili tendo, mimi nimechoka leo, kwa bwana naomba uniache nilale, tuangalie labda asubuhi au kesho. Mwambia mimi hapa ndo mume, ngumi. Apewe maelezo kama hayo kwamba kaa naye kwa wema, wema unaotakiwa ni 1, 2, 3. Usipoyatekeleza haya, akirudi tena hapa, hii ndoa tunaivunja. Kwa ndoa hii itakuwa imevunjwa kama huyu bwana hatojirekebisha, ndoa itakuwa imevunjwa, wala hakuna haja ya kwenda pengine popote. Kwa hiyo talaka huwa haishindikani, labda tu kama imeonekana kwamba huyu mke anayedai talaka anaidai pasi na sababu za msingi, anapewa kila kitu, mahusiano mazuri, lakini pengine kaona mwingine aliyempenda zaidi kuliko huyu mume. Hapa sasa pengine panaweza shindikana talaka iwapo viongozi watapotoa nasaha, bwana huyu hakutaki tena huyu mke, kwa nini usimwache tu bwana, mwache, hakutaki huyu, au labda wewe ajihonoi basi. Zitoke nasaha tu kama hivyo, ili hili jambo lifanyeje, liweze kumalizika kwa amani, wasije wakaishi watu wawili ambao hawana mafungamano mazuri. La sasa swali lililokuja ni kwamba je, hawa wanaopeleka huko kwa mahakamani wakaandika barua mambo yaende mahakamani, je, yafaa kufanya hivyo? Nadhani hili ni swala la kimazingira. Inawezekana kabisa kwamba huyu bwana kuacha hataki, lakini pia akiitwa ende kwa kadhi hataki, akiitwa ende kwa imamu wa msikiti hataki, ende kwa shekhe wa kata hataki kwenda kwa yoyote, wala hataki kikao cha suluhu. Nadhani hapo sasa mtu wa namna hii huyu, na pengine anaonekana ni mshari kwamba hata kama kadhi ataivunja ndoa, pengine aweza akaja na kisu pale ofisini. Ikionekana mtu wa namna hii, barua iandikwe iende mahakamani ili apelekwe kwa wenye nguvu wenzie inshallah. Wallahu aalam. Na kama hayako sawa, wenyewe makadhi wapo hapa wataweka vizuri inshallah, na hata sharifu pia kama haliko sawa inshallah. Iko sawa inshallah.
Hapo mwishoni shekhe, kwamba yule huyu bibi huyu bwana ndio halipo sema barua imeandikwa kwenda mahakamani, lakini mahakama kule ndio bwana ndio mahakama wetu hakimu wetu wa mahakama ya mwanzo, na ameitoa hati ya talaka kweli yule bwana John.
Sisi kwamba
Je, ndoa hii itakuwa imevunjika kwa sababu bwana John hakimu wa mahakama ya mwanzo katoa hati ya talaka, au leo hati ya talaka huyu bibi takiwa sasa arudi kwa kadhi mwenye mamlaka yake ili aifasiki ndoa hiyo?
Hiyo haiwezi kuwa imevunjika kwa kuvunjwa na huyo hakimu mahakamani. Labda atakachokifanya yeye, kwa sababu tumesema aende kule kwa ile nguvu, basi aichukue aje nayo sasa kwa wahusika kwamba mimi na mume wangu tuko hivi, kama vile ilivyoshindikana, hakimu ametoa tamko hili hapa, ili sasa hukumu ya kisheria ya dini ipitishwe kwa amani pasi na hofu yoyote.
Kidogo kawaida, maadamu mahakama ya kadhi Imekubaliwa na serikali. Serikali huwa haikubali kuingilia mambo ya ndoa za Kiislamu. Ina maana hakuna mahakama makubwa kama mahakama ya kadhi. Huwezi kwenda kwa mahakama ya kawaida ukashtakia kama Muislamu, waweza kushtakia kama mwananchi. Mimi ni mwananchi, nimekuja nataka, nina matatizo na mke wangu kama wananchi wa Kitanzania, lakini huwezi kwenda kujishtakia kama Muislamu, utapelekwa katika mahakama ya Kiislamu. Na haiwezekani kadhi aseme mimi nimeshindwa, nendeni kotini, atakuwa hafai kuwa kadhi, kwa sababu wajua kule ni waman lam yahkum bima. Sasa huyo kwanza yeye mwenyewe hafai kuwa kadhi, yaani wewe umwambie kwangu imeshindikana, kwa hiyo nendeni mkahukumiane kotini, kwa sababu yeye ndiye mwenye amri. Mume akimuita akikataa, yeye anatoa amri, nimeshaivunja kwa kifungu kadhaa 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 ya kuwa huyu bwana tumemuita amekataa kuitika mwito, kwa hiyo hii ndoa tumeshafanya nini? Tumeivunja kuanzia leo. Kama ana kisu, kwa sababu mahakama ya kadhi kwetu ni mahakama anaweza kukufunga kama mahakama mingine. Kwa hiyo kama una jeuri utatiwa ndani, kama ukifanya jeuri kwenye kule kwa jaji na magistrate, na huku pia ni hivyo hivyo.
Kuna maswali manne ya haya sitayataja kwa sababu yako nje ya mada, yamezungumzia mambo tofauti na mada iliyoletwa mbele yetu leo na mashehe. Isipokuwa haya maswali mawili tayachanganya kwa pamoja kuwa ni A na B. Yanasema, je, mwanamke aliyekaa miaka 3 mume hajulikani alipo na ndoa ikavunjwa na mke huyu akaolewa akazaa watoto kwa mume huyo mwingine, kisha mume wa mwanzo akarudi anadai mke, inakuwaje? A. B. Shehe, swali langu ni hivi, mimi na mume wangu tumetengana muda wa miaka, kisha mume huyo kafariki. Je, eda inanihusu?
Mwanamume aliopotea, hili ni inaitwa hukmu fuqdan, hukmu al-mafqud, hukmu aliyopotea. Kupotea kwanza, hatuwezi kuhukumu kuwa amepotea ila kwa kuelewa kupitia mazingira ya ile sehemu iliyopotea, kwa wataalamu wale wanaojua mazingira kama yale. Alikuwa ametoka Dar es Salaam yuenda Unguja, chombo kimezama, lazima tuwatafute mabaharia. Azamaye hapa kawaida ni vipi? Kizamacho hapa riziki ya papa. Kwa hiyo wewe mwanachuoni hutokuja na elimu yako, kwa sababu wewe wajua vitabu, hujui kuogelea. Ni hodari katika bahari ya vitabuni, si bahari ya majini. Kwa hiyo mwanzo pale, pili yategemea kwanza, nimeruka mimi kwanza, mwanamke mwenyewe huyu katika kuleta mashtaka, kaleta mashtaka ajue yeye astahiki kukaa eda la kuachwa au eda la kufiliwa. Maanake eda la kuachwa kwamba amekuja ataka kufisahi, mimi na mume wangu siku nyingi hatuna mawasiliano, sina mawasiliano na yeye, kwa hiyo mimi naomba talaka, yani naomba fisahi. Haya masala ni basiri, sababu yeye anataka fisahi, tukampa fisahi, خلاص kuisha. Lakini masala ya kuwa mimi nataka nijue nakaa eda la kufiliwa, kwamba huu mume wangu, manake tukimhukumu akaa eda la kufiliwa, ni maana akaa eda la kufiliwa, na kama yule mume kaacha mali afanye nini? Arithi. Hapa kuna hukumu mbili. Sasa akihukumiwa eda la fisahi, hili ni nyepesi, sababu khalas kufisahi, hata kama mume alikuwa hai, zikipatikana zile sharti za kufisahi, tutafisahi. Lakini la, sasa mimi mume wangu kapotea kwenye mazingira hayajulikani, tatanishi, sijui imechukuliwa na serikali, sijui imechukuliwa na majambazi, sijui kazama baharini, sijui kapotea porini. Alhasili mazingira tatanishi. Mwanzo tukawatafuta watu mazingira, tuwaulizie hali kama hii, je, twaweza kumpa muda gani? Ule muda watakao kupeana wao ndio waseme kawaida mtu akizama hapa baada ya miezi mitatu ikiwa hakuna habari yoyote, wao atakuwa alikuwa ameliwa na papa. Lakini kunao waliwahi kuzama hapa baada ya miezi fulani, mimi akapatikana mili yao, akapatikana maiti yao. Wakishakuwa wameelezea yale maelezo, yule kadhi ndio watoa hukumu kwamba wewe tatarabasu, utasubiri, utajimatiza, yani utakaa kusubiri kujua wewe uko kwenye ndoa au wewe ukae eda la kufiliwa kwa ule muda aliokupigia kadhi. Akisema miaka 10, miaka 10, akisema miaka 20, miaka.
Baada ya kadhi kushakutoa ule muda ukipita, ndio ataanza kukaa eda la kufiliwa. Lile eda la kufiliwa laanza baada ya kadhi baada ya kupiga muda. Akishakukaa lile eda ndo afaa kuolewa. Akiolewa ile ndoa ni sahihi na wale watoto watakaokuwazaa ni halali. Sasa kizungumkuti kiko hapa. Umelala siku hiyo na mumeo, amekuja tena mumeo eh? Amegonga mlango, anamkuta mwanamume. Vipi shekhe? Tena unakuta shekhe kwa shekhe sasa. Shekhe, vipi uko huku wewe? Sheikh Izudin, kuja kufanya nini huku? Wewe ulikuwa maskini umleta shekhe nyumbani kwako kukaa mkizungumza mambo ya fatwa, amekuja kufutu ndani ya nyumba. Shekhe, vipi? Ile kwanza ya vile utasoma Ayatul Kursi usome nini? Manake wewe wajua huyu amekufa na mke amekaa ila wamuona hai. Baada ya kusema alhamdulillah bila mshika moja. Wewe binadamu wewe wamshika shika. Mimi binadamu bwana. Ni kweli nilipotea lakini alhamdulillah nimerudi. Mujarradi wa kujulikana huyu amekuja, ile ndoa ya hufisahika automatically, moja kwa moja. Ile ndoa iliyokuwa imefungwa ilikuwa ni sahihi baada ya kupitia viegezo, lakini yavunjika, yani yajifisahisha, yajifisahi yenyewe automatically, haina haja kuambiwa haya tumefisahi. Mujarrad ya kujua tu kwamba mumewe yuko hai, hata kama hatujamuona, tukishayakinisha, mimi ule sifai tena kuwa ni mke wangu tena, lakini hatorudi kwa yule mpaka nikalie mimi eda na mimi sikumwacha. Ndio umenifahamu hapa? Nirudie. Mimi nilikuwa nimepotea. Sasa nijitie mimi mwenyewe mfano. Jamaa kaja akamuoa mke wangu. Sidhani mke wangu atakubali. Lakini jamaa amekuja kumuoa mke wangu baada ya kadhi kuhukumu kwamba mimi nimefanya nini? Nimefariki. Akamuoa, kazaa watoto, mashallah, Mungu atakapowajalia. Baadaye mimi nikadhihiri. Kumbe mimi nilikuwa nimepotea tu, sikufa. Lakini nikahukumiwa nimekufa. Sababu mke wangu alikwenda kudai kwamba yeye ataka kukaa talaka ya kufili, ataka kukaa eda la kufiliwa ili apate kunirithi. Akapewa muda, ukifika muda akaanza kukaa eda sasa la kufiliwa. Baada ya kumaliza akarithishwa. Baada ya kumaliza eda akaolewa. Baada ya kuolewa amekaa mashallah miaka tena 7 au 10. Mimi nimedhihiri. Mimi kudhihiri, mujarrad wa mimi kudhihiri, ndoa ya yule alikuja kuniolea mke wangu automatically ishavunjika. Sasa yule hafai tena kurudi pale nyumbani, na mimi pia sifai kuingia pale nyumbani, kwa sababu yule mke yuko kwenye eda, na eda aliyoko si la huyu si langu, ni eda la kufisahi. Huyu halimfai na mimi halinifai, ni mpaka amalize eda. Akimaliza eda naozeshwa mimi la, sababu mimi sikuacha, mimi nilitoka niko kwenye ndoa moja kwa moja, ile ndoa yangu ishafanya nini? Isharudi. Ya huyu imetoka, yangu imefanya nini? Ni mimi sasa. Mke wangu alikuwa hana subra, au kasubiri miaka yote hiyo, leo lazima kama wewe ungesubiri, leo ungetoka makaburini, ungetoka Abu Hanifa, umetoka kaburini tunakuoa. Abu Hanifa alipofiliwa na mke wake alitoka kuzika, akapita kwa jirani akakiona kisichana, akamwambia kina mume, niozesheni. Wewe atoka kumzika mkeo sasa hivi? Asema naogopa nsife nikaandikwa nimekufa katika wale waliokufa kibwegebwege hawana wake. Au sio Sheikh Mzwana? Usife bwege, na wewe ukafa na wewe huna mke, waweza oa. Hata kama huwezi chochote, mwambie ule mke, mimi nataka nipate lile bonus ya kuwa mimi tu nina mke. Na wanawake nao hakuna suna ya kukaa bila mume. Tena mimi umri huu, likulli saqit, likulli saqit. Hata kama huna meno, tafuta mume mwenzako ambaye hana meno kama wewe, muoane, mupate ile bonus tu kwamba nyinyi mko ndani. Unajua ukiwa ndani ya ndoa, hata kuko ndoa ya matatizo, kila ukiswali thawabu zake tofauti na asolewa.
Kila ukitoa sadaka, hata ukuja maulidini kwako na kwenye darasa tofauti na yule alokuja hako ndani ya ndoa. Kwa hiyo hakuna suna ya kukaa bila kuolewa. Naam.
Watu mumaliza swali sasa, niachie Sheikh Mziwanda kama anao la kueleza, basi tufunge, mashehe watufungie muhadhara wetu inshallah.
Naam, kulingana na muda tulipanga kwenye kikao chetu mbele ya sahibu maqam jambo liishe saa 8, na ilikuwa wasome Qur'ani saizi watu wawili na usiku watu wawili na mambo mengine tuliyoyaratibu, lakini sasa tumezidisha saa 1 na mwenye jambo lake hajasema chochote. Kwa hiyo ni waombe radhi, tutaangalia mtakachotoa mwongozo huu mara baada ya kumaliza sahibu maqam na kufanya dua, ni kwamba maghrib watu waswali hapa. Tumekubaliana saa 2 kamili iswaliwe Isha. Pakisha saliwa patasomwa Qur'ani, yani shughuli itakuwa ishaanza mara baada ya Isha, ili kuangalia target yetu. Saa 7 kamili ni muda wa ziada, lakini plani shughuli ishe saa 6 kamili. Ikiwa hakuna jinsi iwe ni saa 7. Kwa hiyo tutasali Isha kama kuna chakula kuna nini, amin maghrib watu watakula, baada ya chakula ni swala. Hapa wale timu ya uandazi wanatakiwa walijue hilo kwamba magharibi watu wataswali hapa, na baada ya magharibi ni chakula, baada ya chakula ni isha, tunatweka jahazi. Na tusisitize tu wale wote warai muda, aseme nilichelewa, basi twende ndani tukale. Muda uwe ni huu ambao tunautolea maelekezo. Aliyechelewa avumilie, sio shughuli inaanza wengine wanakwenda kula, ni kuivunjia heshima shughuli. Muda wa kula ni mara baada ya maghrib. Kwa hiyo kila anayekwenda kupumzika ajue magharibi paswaliwe hapa na chakula kitaliwa mara baada ya maghrib. Baada ya kuyasema haya, nimpe sahibu maqam Sayyid Jafar ibn Sayyid Muhammad Ibidi, yeye atajua anafanyaje na atatufanyia dua tena. Watu chakula sasa kipo tayari na matumbo yanahitaji chakula na chakula kipo tayari kwa sasa. Kwa hiyo tuvumilie, malizi Said, basi mengine yaendelee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika muhadhara wetu wa leo kwa kuhusu masala ya talaka umekwenda vizuri na tumepata faida nyingi kutoka kwa mashehe wetu, kutoka kwa Sheikh Al-Walid Al-Ustadh Izudin pamoja na Al-Ustadh Al-Mudir Sheikh Samir pamoja na shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan pamoja na Adaya Kabir Sheikh Yusuf pamoja na naibu Qadhi al-Qudat Naibu wa Chief Kadhi Sheikh Ali. Wote hawa wamezungumza mazungumzo mazuri na masuala yamejibishwa vizuri, japo masuala ni mengi, lakini wakati umekwisha. Tukiangalia sasa ni saa 9 na bado hatujaswali ya dhuhuri. Lakini sisi wageni tuna kipengee cha taakhir, lakini wenyeji hawana kipengee cha taakhir. Kusema hakika, ilikuwa sisi ni tuombe dua na tufunge kikao kama hichi, lakini kama hatukuzungumza utakuwa kuna masuala mengi. Kwa nini hakuzungumza? Kwa sababu gani? Kwa basi na sisi tuzungumze kwa uchache baada ya kupata faida. Hii ni mada kubwa sana, mada ambayo kwamba ni ya talaka. Ndio Mtume alisemaje? Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kuna mambo matatu ukiyafanya kweli ni kweli, na ukiyafanya ni upuzi na uongo ni ukweli. Mambo matatu hataki mchezo kabisa, ni kweli hata kama ni upuzi ni ukweli. An-nikah wa talaq wa raja, yani ndoa na talaka na raja, kurudia. Hizi atasema, nimesema kiongo, maka wengine atasema nimemwacha mke wangu, lakini nimemwacha kimdomoni tu, lakini moyoni sikumwacha. Ushakusema mdomoni na moyoni ni hivyo hivyo. Nimeoa tu hapa, lakini huku ndani ukishakusema huwa ushafanya. Ukisema nimeoa, nimeoa, nimeacha, nimeacha, hakuna kwa haikutoka moyoni. Ama mambo kutoka moyoni, haya ni masala yako wewe. Na katika hikma kubwa Mwenyezi Mungu ametuwekea talaka. Hizi talaka ni katika hikma kubwa sana. Maana mtu asione mbona Uislamu umeweka talaka kuachana, kwa sababu hufika mahali ikawa hakuna tena maelewano, hakuna tena mapenzi, hakuna tena sikitiko baina ya mume na mke isipokuwa ni talaka tu. Kwa hivyo hapo lazima achane. Na talaka yenyewe ina sampuli tano. Kuna kuacha ni lazima, wajib, kuna kuacha ni haramu, kuna kuacha ni sunna, kuna kuacha ni makruhu, kuna kuacha ni mubah. Yani mubah ukifanya haya usipofanya haya. Kuna kuacha ni makruhu, kuna kuacha ni haramu, kuna kuacha ni lazima, kuna kuacha ni sunna. Yote hayo yataka yafafanuliwe na tutafafanua baadaye. Lakini tuangalie hizi talaka. Mtume asema inna min ashrati saati kathrata talaqi wa mauta alfujati. Katika alama za talaka, alama za kiyama, miongoni mwa zile alama za kiyama, zile alama ndogo, basi ni kuwa kathrata talaq, talaka zitakuwa nyingi. Je, tujiulize swala sasa, talaka ni kidogo ama ni nyingi? Tena talaka za sasa, hasa hawa wanaoa sasa, afadhali wanaoa zamani, si aghalabu kwa tegemea wale watoto wa siku hizi ambao wao wenyewe wananiita .com, basi hawa talaka kwao zinakuwa ni nyingi. Ndoa zimetabiriwa, zikifungwa ndoa 100 kwa mwaka, basi upatikana talaka 70. Ndoa 100 ubakisha ndoa 30, lakini talaka ni 70. Wazee alhamdulillah hawachi, lakini watoto ndio huacha. Hawa .com hawa watoto wa masimu hawa wa mobile ndio wanaoacha. Hawa wanaoa kwenye mobile ndio wanaoacha. Hawa wanaoa katika Facebook ndio wanaoacha. Hawa wanaoa katika Instagram ndio wanaoacha. Hawa wanaoa katika WhatsApp ndio wanaoacha, lakini wazee hawachi. Na kitu gani kinasababisha watoto waache sana? Kitu gani? Kitu gani kisababisha watoto waache sana? Kwa sababu watoto huoa, hawaoi kwa huoa. Huoa kama fashion tu, na huoa fulani ameoa na basi nitaoa, na huoa kutamani. Unajua kuoa nataka uoe kimapenzi, usioe kutamani.
Kuna watu huoa kumtamani, ameona mwanamke mzuri amejipamba, ya makadra dimane, tunasema natahadharisha na zile mboga za kwenye jala taka. Maswahaba kwamba makhadra diman ni zipi mboga za taka? Mtume akamwambia almaratu hasana fil manbati su, mwanamke mwema katika yani mboga zilizokuwa mzuri katika jala. Hakuna mboga mzuri kama zilizoko katika jala taka. Mtume asema na wakataza na mboga zilizoko katika jala taka. Maswahaba akamwambia mboga zilizoko katika jala taka zipi? Mtume akamwambia almar'atu alhasna fil manbati su, yani mwanamke mzuri katika mameleo mabaya, yani mwanamke mzuri alokuwa katika mitandao. Tofauti ya mbuzi aliyowekwa katika boma na mbuzi ambaye kwamba asifungwa katika boma, hata zile tabia zao tofauti. Kwa mwanamke ambaye anayejitangaza katika mitandao, basi huyo ndio almar'atul hasna fil manbati su. Maana mtu leo mtu ashajiweka katika Facebook, ile Facebook wenyewe tosheka hilo Facebook, yani uso, yani kitabu cha uso, yani ni mtu ambaye kwamba anaonekana ulimwengu mzima. Leo umempenda kumoa, kuna watu zaidi ya 10,000 wamemuona. Sasa hivi utakuwa umemtamani wewe tu, hapana wengine. Je, wewe hapo ulipomtongoza kumtaka, kuna wangapi waliokutangulia? Je, baada ya kumtongoza na kumtaka, kuna wangapi wamekutangulia wewe? Na wanawake wenyewe ajifanya biashara, maana mwanamke mwenyewe anajiuza mwenyewe. Sema nikosa huyu mimi ni huyu bwana. Wewe ukiniacha nitaitia katika mtandao atatoka mjini tu. Maana wengine afanya ni biashara. Kwa hiyo sasa watoto siku hizi huoa kutamaniana, hawaoi kupendana. Kuoa kupendana ndio kunakodumu, lakini kutamaniana, yale matamanio yashakwisha basi. Ule jogoo akimwona ule kuku kumtamani, akamfukuza yeye, akampeleka mbio, akampeleka juu chini, akishamaliza kazi zake kweli, kila mtu ana kazi zake. Ndio sasa watu wana kijogoo sasa, tupo hawani kindoa, hawani kuishi pamoja. Watu siku hizi huoana kibando. Bando ndio siku hizi, si kibonus. Kuna bundles na bonus. Unajua bundles? Maana ukishafutia vocha utatumie ikisha basi utakotea nyingine ndio sasa. Yaani utamuoa mwanamke ustarehe naye ukishamaliza basi. Lakini wale zamani wa kibonus, maana hizo bonus kila siku zidi, lakini zile bundles kila ukitumia hupungua. Kwa hiyo watoto siku hizi huoa kwa kutamaniana, haoi kwa kupendana. Kitu kikubwa kilochangia talaka kushinda zote mwanzo ni hizi simu tuliokuwa nazo. Hizi simu ndo zina balaa jamani. Hichi unachoona kitu kidogo, talaka nyingi 80% huchangiwa kwa simu. Maana ukiangalia ile simu ndio utaona mpaka wengine weke password, maana mke wake kisha kuona ile password itakuwa balaa, akitoa password itakuwa balaa. Mpaka wengine simu yao ikalia wanaume na wao wanaoga choni, wamejipaka na sabuni na simu inalia, na yeye atajua tu mlio ule, simu ile wakati ule ni ule. Sijui mmenifahamu. Simu ile wakati ule, mlio ule ni ule. Na yeye uko choni anaoga, shijipaka sabuni, afanyaje? Maana akingojea kuoga amalize sabuni, mke atashika ile simu, na akishika mambo atakuwa mwingine. Sasa anafanya lipi? Yule bwana akabidi atoke na sabuni yake, aje acha mimi. Bali ile hofu imeingia kwa wanaume na wanawake, mpaka mwanamume mmoja akamwona mke wake ameshika simu, ikabidi yule mwanamume aanze kusoma dua, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum wa hum la yubsirun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ala minkum.
Said, tupe dua.
Asante.
Sasa sisi tusiwe hivyo, jana mbele 7 Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarraqana tafarruqan ma'suma wa la tada fina wa la minna la bainana shaqiyya wa la mahruma. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la aiban illa satarta wa la maridan illa shafaita wa la mayitan illa rahimta wa la hajatan min haji dunya wal akhirati illa qadaita wa sarta ya rabbal alamin bi rahmatika wa rahmin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam.
Kabla sijawapa watu wa protocol wa chakula, kuna mtu itakuwa huku amesahau pochi, sijajua ina nini ndani, lakini imejaa. Yule ambaye pochi yake kaisahau aje anione basi.
Inaitwa wallet.
Haya, watu wa protocol, watu wanahitaji kula, matumbo yana hamu ya kula.
Mashehe zetu Aitebo ambao ni waliorithi Fela